Unanielewa na unaniamini na unajua tunang'oa kama mwiwa.
Nakuamini Bishop, ndio maana nilikuja huku. Nisiende huko leo, wacha tuende na yeye mahali naendanga kanisa.
Si leo, ni mfululizo sasa. Haitakuwa mimi ni wakubebewa. Nikitembea inaona vision. Kuna watu hapa wanasema pastor siku hizi ako na maringo. Ni ukweli. Ni vile wewe hujafungua kanisa yako. Utafungua yako useme nitawaitia Prophet Steve awasomee. Wewe ingekuwa yako hata unge entertain hiyo. Kwa huyu mtoto hana shinda. Huyu mtoto ile kitu anataka si deliverance. Si uniletee mafuta ya pembe nimalizane na yeye. Huyu tu ni kuoshwa, hiyo kitu tayari ishatoka, ishanjua ile mamlaka inaoperate hapa. Sasa ni kumusil isipate nafasi ya kurudi tena. Na nikisil, mami nikwambie huyu mtoto hataanguka, hatawahi kukusumbua tena. Ndio njue mimi ni nabii, huyu hatawahi kukusumbua. Huyu ni mtoto mzuri. Na ukitaka kwenda kuendelea kumuita princess, ukuje nikupatie njia ya kutengeneza hiyo jina kwa madhabahu ya Mungu. Kwa maana ni jina nzuri, lakini ndio ina hii tatizo. Unasikia anauliza, anasema Roda, namwambia unanidanganya, niambie majina yake princess. Cause nikiumbiri roho akaniambia huyu ni princess anatumiwa na mapepo. So nikachanganyikiwa, nikashindwa kwa nini roho ananiambia huyu ni princess. Ndio nikamuuliza jina, akaniambia Roda. Nikamwambia hapana, niambie jina. Sema princess. Just to confirm what the spirit is telling me. Na mimi najua roho wa Mungu andanganyangi. Na hata kama mimi sionangi, nikiona kamoja akakuangi kambadi. Unajua si ati unakuja kuniambia nikuone. Wacha nisemee hapa, hata kama sionangi ndio nikakataa kuona yako, unjue nayo nikiona ni ya kesho. Na kuna haja nikundanganye ati naona kwenu, naona ungali sukuma, sioni. Naweza kuambia na uniambie no, unadanganya ni githeri. Kama sioni sio. Nao nikiona sio mbahati. Huyu na ndio unjue huyu mtoto hana shinda. Sikia. Roda kuja. Kuja. Simama hapa. Nzaki yako wapi? Enda kwa ofisi, kuna madhabahu yangu iko na msalaba. Kale ka pingi, sijui ka rangi gani, kako na kamsalaba katikati. Niletee sai. Kimbia. Unaenda kama umetumwa. Nikuonyeshe uone vile huyu mtoto atatii. Vile amekuja bila kutii. Uone vile atatii tumalize. Ndio nikasema hapa hakuna pepo, akae chini nimalize kile nafanya. Hii ni madhabahu yangu. Ukitaka nikupee ruhusa upige magoti hapa. Wewe wapi tukaniwa? Piga magoti hapa. Kuja, piga magoti hivi. Piga hapa. Piga magoti. Hata uone vile mtoto ana cooperate. Ndio njue hakuna shinda hapa. Nipatie. Inua mikono, elekeza hapa. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa maana unanisikia. Na uniliambia utanitumia kwa vizazi hadi vizazi. Na wale wako hapa ninaomba wakufahamu ya kuwa wewe ni Mungu na ya kwamba hakuna pepo inabishananga na Mungu. Baba, kupitia kwa hii pembe ya Samueli ambayo umenipatia, ile anointing oil nimeweka hapa, ninaenda kufunga milango ya princess wa kingdom ya darkness, na ninaenda kuweka huyu mtoto wakfu, kwa maana uliniambia nikiumbiri yale maroho itakuwa imeenda na imeenda. Saa hii mafuta ndio inaenda kufanya uamuzi kama kuna kitu kimebaki ama hakuna kitu kimebaki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama kuna kitu kimebaki Baba, nataka kimanifesti saa hii. Nataka kimanifesti saa hii.
Nataka kimanifesti kwa hiyo madhabahu umenipatia. Kimanifesti kwa hiyo madhabahu. Kibow down kwa hiyo madhabahu. Bow down your kingdom kwa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kama kuna karoho moja, kwa maana nimeona maroho saba, hiyo ya mwisho imebaki ndio nimeitishia madhabahu. Usimguze. Usimguze. Nataka nakwambia nimekuja kukuonyesha the power ya Mungu. Kukuonyesha power ya Mungu. Ndio watu wakisumbuliwa na kapepo kamoja unaona ya kwamba umeisha. Yesu alisema it is finished. Hii imebaki nao kwa maana zile zingine za princess zimeenda. Imebaki roho moja ya kifo. Wanaambiwa wasiende bila huyu mtoto. Na hii ni kumaanisha hawa wangekosa, wangefanya mazishi ya huyu mtoto mwezi wa 9. Leo tuko mwezi wa, ingefanyika mwishoni wa mwezi wa 8, wangempeleka kwa mafumbi. I command you now. Ngaje utaona tu, si mtu akikufa anatoanga hizi mate. Angalia ndizo ameanza kutoa. Ile inaitwa mafofu. Chunga tu asipite huko. Haraka haraka haraka. Haraka haraka. Haraka, ile ya mwisho ya kifo. Ile ya mwisho nimekuitishia ile madhabahu, ile ndiye msema kweli. Hii hatusumbuanangi, ile ya mwisho. Ile ya mwisho umeona wakati namuita ana cooperate, lakini akifika kwa hii madhabahu ile pepo inajua imeenda kwa ulimwengu mwingine. Sasa ndio hii. Toa hiyo ya mwisho. Angalia mtu akikufa vile anafanyanga. Mtakufa. Mtakufa. Wachana na yeye. Si ati kuna kitu atafanya, sio yeye. Toa yote, toa yote roho ya kifo. Toa yote, ujinga yote. Utatoa ujinga yote kwa jina la Yesu. Baba, ulijua leo Thika kutakuwa mambo makubwa. Acha afanye vituko za mwisho. Lazima wafanye vituko za mwisho. Lazima wafanye vituko za mwisho. Ni leo na sio kesho. Bow down your kingdom. Ufalme wako uko chini yangu. Ufalme wako uko chini yangu. Huku we don't entertain princesses. Atu entertain princesses. Si uchome hii pepo na moto. Unajua umechanganyikiwa na hujui kile kinaendelea. Hii pepo ninaitoa hapa, ninairudisha back to the center. Ndio ujue hii ministry yetu ya deliverance ya ujinga. Sisi hatukujangi kuambia watu wakuwe na amani. Tunakoseshanga wachawi amani. Wakati mnaambiwa amani iwe na, kama wewe una uchawi tunakosesha uchawi amani kwa jina la Yesu. Vunja kamba zote zake. Vunja, angalia. Vunja kamba zote. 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 Sasa ndio umeenda kwa moto. Sasa umetoka kwa karangi umeanguka kwa moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kama kuhani na kama nabii, hatujakuja kusumbuana na shetani. We don't live under the mercies of devil. We don't live in the hands of devil. We live in the mercies of God. Chomoka, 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 chomoka. Toka haraka. Achilia mtoto, achilia mtoto huyu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto na sauti. Choma na moto, choma na moto, boma moto, tuma moto. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua huyu mtoto. Ninatangaza kutoka leo, mamlaka ya mbinguni imefanya kazi. Sheria ya mbinguni imefanya kazi. Roda amefunguliwa. Roda amekombolewa. Kuna mtu alikuwa amemuuza, amemuingiza kwa devil worshiping. Kuna mtu alimuingiza devil worshiping, lakini ninamnunua na damu ya Yesu Kristo. Ninamnunua na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Namnunua na damu ya Yesu Kristo. Ninamnunua na damu ya Yesu Kristo. Ninamnunua na damu ya Yesu Kristo. Ninamnunua na damu ya Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuanzia dakika hii ninawamaliza nguvu, ninawamaliza nguvu. Wachana naye. Shh. Ninawamaliza nguvu. You are powerless. Pigia Yesu makofi. Imeisha. Ambia jirani, haya imeisha. Sema imeisha. Imetoka nikasikia Wacha atulie kidogo. Unajua tunamtoa ufalme mwingine, tunamleta ufalme mwingine. Na hii safari ya rohoni inakuanga na uchovu. Anaweza toka hapo uone kama amechoka. Roda, amka sasa. Kuja. Kuja sasa. Piga Yesu makofi. Wacha rukaruke. Fanye hivi. Unasikia? Nimekwambia nimeona sasa hiyo kitu imetoka. Unaona anasikia akiwa light. Hii unacheza. Ambika pale tutaongea tuangalie utaniachia mbuzi inatoshana. Endeni mkae. Endeni mkae na Roda. So usipigie Yesu makofi. Nikikwambia imeisha, imei. Mimi nina macho ya rohoni, naona rohoni. Wewe unaona madhabahuni, mimi naona rohoni. Na nimeona ikitoka. Ukiona niko kwenye shinda.
Niombe.
Sasa watu wengine wanaona nikiwa kwa shinda juu ya hii. Sasa wewe ukiona niko kwenye shinda.
Niombe.
Hiyo tu ndio ninataka kwako. Uniombe. Na hiyo kitu utaona watu wanadharau mambo ya deliverance. Alafu wakienda kule nje wakirushiwa wanajua nyuma ya kirivasi zinatoa. Lakini ni vizuri wajue hivyo. Ambia jirani ni vizuri wajue. Ndio siku moja wakuje. Sema amen. Mama, mami Ngaina kuadhime. God bless you. Umeokoa msichana wako na umeokoa mjukuu wako. God bless you. Haki kusema ukweli. Mami nikwambie ukweli. Mungekuwa na mazishi. Mungekuwa na mazishi mwezi wa ti. Nimeona kwa maana nilikuwa naona namba 6. Alafu ikangeuzwa, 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 ikarudi ikakuwa 9. Nikaona hapo mbele jeneza. Na nikajua ni huyu mtoto. Wale walikuwa wamemroga, walikuwa mpaka wamemtengenezea jeneza, wakapanga matanga. Wakapanga matanga. Sasa hiyo kitu ikatumwa leo asubuhi ikaingia. Na ndio nakwambianga kwa hii kanisa haturuhusiwi kuzika kabla ya wakati wake. Sisi tunaamini kuishi, tunaamini kuhubiri, tunaamini. Naambianga watu wengine kuna kazi nzuri ningefanya, lakini Mungu aliona hii inanifaa. We hata kama nikifanya ikumbariki, we tu njifanye unanipenda. Unafanya hata ukitoka nje uulize eka na ziata, we njifanye unanipenda. Jifanye. Jifanye. Unajifanya ama ni ukweli? Hiyo ya mtoto tumemaliza sasa. Nataka tufanye hivi. Nitakwambia kitu. Na kitu kitoka, hii haisemewa mbele ya watu. Na inaweza fanya ile sadaka ikuwe nyingi kidogo. Ile ya birthday. Iliingia ama bado? Bado. I think kulikuwa na shida ya Safaricom, lakini nikitoka hapa, you know that says your husband. Amen. Simu niruhusu kabla hatujaendelea nichukue sadaka. Ndio msiniache nikikaa vibaya.